Ndugu zangu Waislamu, tumeona katika khutba yetu ya mwanzo jinsi gani ambavyo waja wema waliotangulia walivyokuwa na hofu kubwa sana katika matendo wanayoyafanya kwa kuogopea huenda yakawa hayana ikhlas ndani yake, mpaka wakafanya matendo ya siri kabisa ili waweze kuwa na hoja mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, tujiangalie hali yetu sisi sasa hivi ikoje. Wallahi inasikitisha, wengi miongoni mwetu amali zetu tunazozifanya zinakusudia dunia zaidi kuliko Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, tuelewe kwamba vikwazo vya ikhlas, cha kwanza kabisa ni hubi dunia, ni mtu kupenda dunia. Ikiwa maisha yako wewe unapenda sana dunia, wallahi ikhlas kwako itakuwa ni bidhaa adimu kabisa, haipatikani. Kwa sababu kila anayependa dunia ataifukuzia dunia, kila anayependa dunia atafanya kitu kwa ajili ya dunia, na dunia ni tamu. Kwa kila atakachokuwa nakifanya itakuwa ni kwa ajili ya kutafuta dunia yake na sio kwa ajili ya kutafuta akhira yake. Kwa hiyo hubi dunia, kupenda dunia ni kikwazo kikubwa sana cha ikhlas katika amali zetu. Na kila mmoja, ikianzia mimi mzungumzaji, tujichunguze mapenzi yetu kwa dunia yakoje. Hubi dunia, tunapenda sana dunia, na hicho ni kikwazo kikubwa kabisa cha ikhlas. Watu ndugu zangu hawashindani katika ibada, hawashindani katika kheri. Wallahi wanashindana katika mafahari wa kidunia, wanashindana katika vyeo, wanahusudiana, wanarogana, wanashindana katika utajiri, majumba, magari, mashamba, wanashindana katika wanawake, wanashindana kwa watoto, wanashindana katika vitu hivyo, lakini huwezi kuta watu wanashindana katika kheri. Hii ni dalili ya kuonyesha kwamba watu wanaithamini zaidi dunia kushinda Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hicho ni kikwazo cha kwanza ndugu zangu Waislamu. Kikwazo cha pili, ashuhra, kupenda umaarufu, kupenda cheo, kupenda kuitwa bwana mkubwa, kupendwa kutajwa tajwa, kupendwa kukaa kwenye viti vya mbele. Yani ukifika sehemu usipowekwa mbele ulali siku hiyo, unajihisi nimedharauliwa sana mimi, nimefika pale hata hawajanikaribisha mbele mimi. Wewe nani? Wewe nani? Kupenda shuhura, kupenda umaarufu ni maradhi makubwa, na haya maradhi yametusibu kuanzia sisi mashehe mpaka maamuma tunaowaongoza wamepatwa na maradhi ya aina hii. Na haya ni maradhi ndugu zangu ambaye yanakukosesha ikhlas kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aria, kujionyesha, hicho ni kikwazo kikubwa cha ikhlas. Mtu anaweza akafanya amali lakini haoni raha mpaka watu wajue kwamba mimi ndio nilofanya. Mashaallah, jambo nimepita pale nimeona kitu kizuri, nimefanya mimi hapa, mimi, lakini usimwambie mtu. Yani anajifanya kama hataki kumwambia mtu, lakini ukweli ni kwamba anataka dunia nzima ifahamu kwamba ni nani, ni yeye. Ria. Wengine ndio wanadhihirisha kabisa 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 ria. Asipotajwa analalamika sana, hamkuandika jina langu pale wakati mnajua mimi ndio sababu ya kile kitu, hamkunitaja kabisa, mmenidharau, mmenipuuza. Subhanallah. Kumbe ilikuwa ni kheri kwako ustajwe, ubakie wewe na nani? Na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ria, kujionyesha mbele za watu, hicho ni kikwazo ndugu zangu cha ikhlas. Suma, kusifika, inafanana na ria. Mtu kuwa unasifika sifika tu katika kila jambo, kila jambo unasifika sifika. Hii nayo sio tabia nzuri. Wal ujub, ujub manake ni mtu yani akaridhika na amali alizozifanya, akakaa akajitathmini, akasema mashallah, mimi mambo ninayofanya alhamdulillah, yani mambo makubwa makubwa nafanya mimi. Sasa hii inakupelekea unapata ujub, kujisifu ndani ya nafsi yako. Allah Subhanahu wa Ta'ala, shetani anaingia pale anakuingizia kibri, lakini amali zako zote ulizozifanya ndugu zangu zinaporomoka. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tujitahidi sana kuondokana na vikwazo hivi nilivyovitaja ambavyo ni vikwazo vya ikhlas. Tujitahidi sana kuanzia mimi na nyinyi kufanya amali za siri ambazo hakuna mtu anayejua, hata mke wako hajui kitu ambacho unakifanya wewe ni cha kheri, unachomkusudia ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakuwekea akiba ya kiamali chako, kile kidogo ulichokifanya ndicho kitakachokusaidia. Tujaribu kufanya ibada za siri, za siri, za siri, ndugu zangu Waislamu, ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.